Tukisonga mbele, hazina ya mahasla almaarufu Hustler Fund ilikuwa miongoni mwa ahadi za kampeni zilizotolewa na Rais William Ruto. Ndani ya siku 100 za uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ahadi hii ilitimizwa ingawa haijakosa kutiliwa doa. Sydney Chazima amezungumza na wataalamu wa masuala ya kiserikali na hii hapa taarifa hiyo.
Serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum inayoitwa Hustler Fund.
Ilikuwa ni ahadi iliyotimizwa. Wale waliolengwa na hazina hii almaarufu mahasla na wafanyabiashara wadogo walijawa na matumaini kuwa hatimaye kuna hazina ambayo kwa msemo wa mitaa ingewakwamua kimaisha na kibiashara. Lakini kukawa na minong'ono kuwa fedha hizi ni kidogo sana.
The administration was right. They want to prioritize MSME, but not by dishing out money that puts people into bondage. This is slavery.
Lakini kando na malalamishi haya, Wakenya bado wameonyesha ari kubwa ya kukopa. Kulingana na data iliyotolewa na Waziri Simon Chelugui, Wakenya milioni 16.59 wameingia katika msururu wa kukopa kutoka kwa hazina hii, huku zaidi ya Wakenya milioni 2.69 wakikopa zaidi ya mara moja. Je, hili linaashiria nini?
The amount, the quantum is too small. Who is supposed to apply? We understand majority of those who are applying are applying for their personal household needs, which is not, that is debt slavery being taken to a very high level.
Ndani ya siku 19 ni bilioni 9.58 zimekopwa, lakini ni bilioni 2.64 tu ya fedha hizi zilizolipwa.
We recorded repayments of 52.45% and 47.77% respectively, which also demonstrate an impressive positive trend by the hustlers to repay the borrowed amounts and apply for more funds.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuwataka Wakenya walipe ili wapate fursa ya kukopa zaidi.
Borrow money and do business and keep on borrowing and paying, keep on borrowing and paying.
Lakini wanaokopa wanaswali.
You can't give me a loan today, I get the cow, I take it for artificial insemination. Before even it has given me a calf, you're already on my neck coming to get your money, isn't it?
Kando na idadi ya wanaokopa, chanzo cha hazina hii kilitiliwa shaka, huku wanaopinga wakisema kuwa hazina hii haikupata idhini ya bunge.
Was there a due, there's a parliamentary process when you're appropriating these funds that you have to go through.
We published through Treasury the regulations to establish this fund. We went through parliamentary approval first through the delegated legislation, and later the regulations were tabled before the full house and was approved just before we launched the product on 30.
Cha afueni kwa Wakenya ni kuwa fedha hizi zina riba ya chini zaidi.
It is expensive to borrow. The interest rates are high. The Hustler Fund has tried to respond to that.
Ingawa hazina hii inakashifiwa na kusifiwa kwa kiwango sawia, kunayo mapendekezo.
Atusaidie na hii pesa ya wamama kama group, tunapewa kiwango fulani inatusaidia kwa kazi zetu.
If we are going to get these loans, can these loans be classified? If I'm getting it for biashara, let me be given 1 year or 1 year and a half. If I'm going to get it for agribusiness, hii ya mambo ya farming, the daily farmers and others, can it be given a longer span so that now I'm able now to execute the business?
So we really need to look at how do we democratize the credit making process so that you enhance repayment. You also have good oversight over the investment of the proceeds so that government is not coming to profiteer off the hardship of its citizens.
Sydney Chazima, NTV.